Mike Mbuvi Sonko, gavana wa zamani wa Nairobi anayekimezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, pamoja na Karungo Thang'wa anayetazamia kurithi kiti cha useneta kaunti ya Kiambu, wamekimbilia mahakama angalau kuona kama watapata afueni baada ya tume huru ya uchaguzi kuwapa kadi nyekundu kuwania viti hivyo.
And for the avoidance of doubt, this order should not be construed as directing the IEBC to accept or reject any nomination papers of the candidate subject to this petition. Those, ladies and gentlemen, are our orders.
Na katika kaunti ya Murang'a, mwaniaji kiti cha ugavana kupitia tiketi ya UDA Irungu Kang'ata alikosa kuidhinishwa huku akiomba tume huru ya uchaguzi IEBC kumpa muda zaidi kushughulikia swala la mgombea Mbata Winfred Njeri ambaye anadaiwa hakujiuzulu kwa wakati unaofaa.
Are looking at that issue. We still have a lot of time legally, today or even tomorrow, the time set by law, and therefore technically we are consulting, but we are telling our supporters not to stay calm, that we are still on course.
Tukielekea kaunti ya Kirinyaga, gavana Anne Waiguru alifanya mabadiliko ya mgombea mwenza dakika za mwisho ili kupata cheti cha IEBC, kwani chaguo lake la kwanza hakuwa amejiuzulu kama inavyofaa kulingana na sheria.
Mimi niwaambie, mimi ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu. Unajua kulikuwa kumepangiwa maneno mingi, lakini wameona Mungu amekuja na ametusaidia, na sasa sisi tuko katika ile ballot.
Vitu zingine mtu aongei sana, ni vizuri tuna kimya, sababu what I knew is that IEBC is the one that will say kama niko nayo ama sina. Walienda mpaka kwa EACC na nikakuwa cleared.
Kwake Thuo Mathenge anayekimezea kiti cha ugavana kaunti ya Nyeri, ilikuwa ni furaha kwake baada ya kuidhinishwa na IEBC. Mathenge awali alikosa idhini kwa mara tatu kwa kukosa nyaraka mwafaka za elimu.
They went around with their vehicles saying that Thuo is not in the ballot, but God has done his work. I'm saying hallelujah because I've seen the hand of God.
Hata hivyo, kwa wengine walipata kuidhinishwa bila ya changamoto yoyote.
This time round.